Nimekusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambayo imewekwa ndani yangu na Kristo mwana wa Mungu ambaye amenipa siku ya leo. Ninamfurahia kwa hii yote. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe uliyekufa msalabani Yesu kwa sababu ya dhambi zangu. I dedicate myself before you and I cover myself with the blood of Jesus. And also in Jesus' name I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. Naomba umkumbuke, mlinde siku ya leo, muonekanie katika kila njia. Father, as I speak, Roho Mtakatifu nena kupitia mimi. Jina lako Kristo litukuzwe. Ni wewe leo, kesho na hata the day after, milele na milele ni wewe. Uliumba dunia na hakuna mwingine kama wewe. Father, ninafurahia kuwa na hii privilege ya kukuserve wakati huu wa mwisho. Jina lako Kristo litukuzwe. Nena kupitia ulimi wangu, Roho Mtakatifu. Asante Mungu, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu. And unajua sisi wa Kristo tunasemanga tunaenda mbinguni. Mimi bali ninaenda mbinguni, maana aliyeniita Yesu Kristo ni mwanzilishi wa wokovu huu ambao alinipa na atakuja kumaliza. So mimi nikisema ninaenda mbinguni, hata kama mbinguni haitakuwa huko mbinguni, hata kama wengine wanasemanga Yerusalemu itateremshwa hapa duniani, mimi sijui hayo yote, ijapokuwa maandiko inasema Yerusalemu itakuja. Kwa hivyo ni kama hatutaenda, iwe Yerusalemu ndio itakuja na tuwe hapa tuko, ndio Yerusalemu itakuwa, na kuwe wale ambao wataingia Yerusalemu, mimi ni mmoja wao. So wherever itakuwa, but one thing I know, na ninaomba tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu niishi maisha matakatifu. That's only the thing ambayo inanisumbua, na hiyo ni jambo ama ni uwezo ambao Kristo ameniwezesha kukaa maisha matakatifu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nianza na hii note. Tumekuwa tukitabiri kutakuwa na vita Kenya. And I like this. Na niliwaambia huwa tunatabiri, watu wanapiga magoti, wanaomba, Mwenyezi Mungu anatusamehe na maisha inakuwa mazuri. Nao kuna hili jambo tumekuwa tukisema kutakuwa na vita Kenya, na sio mimi, ni watu wengi. Lakini la ajabu ni hili, na hilo ndilo limesababisha kwanza niweke hii video leo. Kristo amenitokea leo na kukawa na vita kubwa sana nchini Kenya. Vita, vita. Na hiyo vita ilianzia pale Mau. Unaona ukitoka Narok, ilianzia upande wa Narok ikateremka Nakuru, ikapanda hivi baada ya kutoka Nakuru ikakuja Gilgil. Sasa naye mimi nikashukuriwa na Roho Mtakatifu nikawekwa pale Gilgil. Sasa nikawa nasikia watu wakisema Wakikuyu warudi Central, Wajaluo warudi Nyanza, kila kabila irudi kwao, Wamasai Narok, Wakisii warudi kwao. Hiyo ndio msemo ilikuwa juu, lakini people were murmuring, they were not speaking it out. Now I had that privilege ya kusikia watu wawili watatu wakiongea within where nilikuwa, na ilikuwa ni Gilgil town. Walikuwa wanasema sasa, guy, tupite hii hivi tupande tuingie Nyahururu, tuingie Central Province. Hao ni Wakikuyu. Vita ilianzia hapo, ikakuja Njoro, ikateremka ikiingia Nakuru, ikaanza kupanda sasa ikielekea upande wa kuelekea Nairobi na ingine kwenda na huko. Lakini wakati mahali hii vita ilianza, niliona shetani akiwa amevaa mavazi, ilikuwa ni dragon ya red, inawaka moto, ilikuwa inaenda ikishoma, ilikuwa imekaribia the ardhi kidogo, ilikuwa imekaribia ardhi. Sasa kutoka mahali ilikuwa juu kwa hewa, Ni kama futi 100 ikiwa inatembea ikimwaga moto. Sasa na mimi Kristo akaniinua akaniweka Gilgil Town, akaniambia hii vita shetani anataka ipande Nairobi, ipande hivyo halafu isabae Kenya yote. Sasa nikaingia kwa magoti na nikainua mkono nikasimamisha ile nguvu ya shetani. Dragon haikuwa na uwezo, kwa maana tuko na mamlaka. Baada ya watu kutubu, Mwenyezi Mungu ametuonea huruma na ametubariki. Vita iliishia hapo na ikaisha. My brother, plans za shetani baada ya Raila kuondoka, alikuwa anataka atumbukize hii nchi katika shida, katika umwagikaji wa damu. Naye Mungu ni nani? Baada ya watu wengi kuomba na moso wale ambao hawajui mpaka watoto, Mwenyezi Mungu amesikia kilio yetu, ameabolish vita Kenya, hakutakuwa. Sasa nikuje hii point nyingine. Juu vita iliisha na mahali nilipelekwa pale Gilgil, kukakuja mama ambaye alikuwa anapika chakula, na huyu mama alikuwa ni kama alikuwa ametoka mbinguni. Sasa mahali nilikuwa, alikuwa anatupatia chakula wale wote ambao hawakuwa na chakula. Sasa nikiwa hapo nilimuuliza, sasa mimi niko hapa ninakula sawa, watoto wangu na bibi na familia wako Nairobi, wako aje? Huyu mama akaniambia already nimewapea chakula, usiwe na shida. Already nimewapea chakula, usiwe na shida. Kulikuwa na malaika ama kulikuwa na mama ambaye alikuwa ametumwa kutoka mbinguni. Kazi yake ilikuwa ni kuandalia watu chakula, anawapea wakati kuna hii shida. Tukiwa tunaongea hapo, ndio Mwenyezi Mungu akanipa uwezo, nikainua mkono juu, nikasimamisha the dragon ambayo ilikuwa inaenda ikishoma. Wakati niliinua mkono nikaielekeza hivi, nikasema katika jina la Yesu, na nguvu zako na maplans zako zote ziishe na zirudi nyuma. Unajua dragon hiyo ni kama kumelt, ilimelt ikaisha, na tukawa in peace. Kitu ingine niseme ni hii, na msinisamehe, Raila is normal, lakini sikia hii, former President Uhuru, wakati baba yako aliinuka akawa rais wa Kenya, urais haukuwa yake, urais ilikuwa ya Jaramogi, baba ya Raila ambaye amekufa. Lakini Raila kwa kujawa na upendo na solidarity akasema siwezi chukua uongozi Kenyatta akiwa hayuko, uongozi ni wa Kenyatta. Na hapo ndio Jomo Kenyatta akapata uongozi, Raila akiwa amepewa, aka step down, akapea your father solidarity. Now ngoja nikukumbushe hivi. Wakati ulifanya campaign ukaingia kiti ya president bila Ruto, bila Raila, ulishukua Ruto ukafanya kampeni na yeye, na sote tukasema tukakupea kura. Ulipoenda tamu ya kwanza tulikukataa, na yeye ukakataa Ruto, na ikawa hivyo. Na baada ya wewe kumkataa Ruto, Ruto tukampenda, tukamshikilia kama Wakenya, tukamuingiza kwa uongozi. Mwanzo Haukuwa unapenda Raila, ulikuwa unamuita kimuguruki giki. Wakati mmoja nakumbuka hiyo statement. Lakini somehow somewhere ukaenda ukaembrace Raila, mkasikizana na yeye na mkashikana mkakula meza moja. My brother Mr. President, Mr. Former President Uhuru Muigai, Honorable Uhuru, former President, yule mtu ambaye ulikuwa unamuita hiyo majina, ulikuja ukamsamehe na mkasikizana na yeye na mkawa sharing na tukapiga kelele sana, ilimgharimu tukakatae na tukudharau. Kisha ukatoka kwa kiti ya president na ukamshikilia Raila wakiwa na Martha Karua, tukakataa, tukapatia Ruto wakiwa na Gachagua. Kama ni spirit of solidarity, kama ni spirit of pendo, ulimsamehe Raila na ukamweka kwa umbrella yako. Leo hii hauko kwa mamlaka, kwa nini huwezi ukamsamehe Ruto? See this. Wakati ulimsamehe Raila na mkawa katika meza moja, ikafika wakati lazima muelewane, maana Ruto amechaguliwa, wewe ukabaki kando, Ruto akapigana, Raila akapigana hiyo vita yote, akaenda kwa Ruto na wakaelewana. My question is to you, our former president, Honorable Uhuru Muigai, kama ulisamehe Raila na kama Ruto amesamehe Raila, naye ulikuwa katika platform moja na Raila, mbeleni ulikuwa platform moja na Ruto, ukamkataa Ruto na ukamfukuza, makosa ambayo hatukujua. Saa hii mumekuwa kimoja na Raila hivi, ijapokuwa Raila alikuwa ameenda kwa kampu ya Ruto, wewe huku mujoin. Sikia hii, you have one thing to offer to this nation. Kama baba ya Raila alikubali Kenyatta aongoze, wewe ukakuja mkakosana na Ruto, yule mtu alisababisha mshikane na Ruto ni Raila, na kisha ukashindwa. Raila akachukua mizigo akaenda akasikizana na Ruto na wakawa kambi moja. Wewe hauko kwa Ruto, neither you are not supporting the movement that is there in Central Province. Na hii sio Mungu ananinenea, ni maoni yangu hapa. Kwa kumaliza vita Kenya, ni Mungu alininenea, lakini ninataka kukunja hapa ujumbe ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu unahusu former President Uhuru Muigai. Ni nini hii mzito ambao Mr. President, former President, huwezi ukasamehe Ruto? Tunasemanga namna gani? Kuna say that says, if you fail to beat them, join them. Hiyo msemo niliusikia na Kimani Wanyoike. Ruto alikushinda, ukachukua Raila mkawa na yeye. Raila amekuondokea, ameenda kwa kambi ya Ruto. Raila ameondoka, you are still standing alone. Why don't you join them? Usamehe Ruto, maana whatever you have to offer to this nation, there is one thing that you have with it, with you. Former President Honorable Uhuru Kenyatta, there is one thing that is in your heart, na hiyo thing ambayo iko ndani ya roho yako inaitwa peace. Ukiitaka iflow, utaisababisha iflow. Ukiikatalia, Itakataa. Lakini we shall judge you to your acts and to your deeds. Huyu Raila ameingia kambi ya Ruto, amekufa akiwa pamoja na yeye. Wewe hujajoin yeye and you are not speaking. And neither kwa yule Gachagua ambaye alipigwa na Ruto, hatuoni kama umemjoin ili umwelezee mwanangu ama my brother, hold your peace. You are not in the camp of Raila. You are not in the camp, sorry, you are not in the camp of Ruto, and you are not in the camp of Raila, of Gachagua. And not only Gachagua, with the other those leaders, there are those who are in opposition, and there are those who are on the side of the president. You are neither nowhere. Sikia hii, Mr. President. You owe us peace. You owe us guidance. You owe us. One thing God is demanding from you ni urudi chini, umsamehe Ruto na ukubali ndiye kiongozi, umshike mkono. Akiwa mbaya, akiwa mzuri, umshikilie. Na kumshikilia tuashe sisi. Ile kitu uko nayo ndani ya moyo wako ni kitu ambayo unaweza kuiova, kama vile Jaramogi alisema siwezi nikaongoza Kenyatta akiwa hayupo, na akampea kiti. Na wewe, there is that thing that is in you that you owe us as Kenyans, and if you release it and embrace Ruto and forgive him, you will start a new movement of forgiving each other in our nation. But as long as Ruto is on that side and you are on this side, na hamujaielewana, you owe us, you owe us the system na kikombe ya peace, wewe ndio umeishikilia. Na ninasema hivyo kwa sababu Daudi alishika bibi ya mtu akalala na yeye na wakazaa. Lakini Daudi huyu alimshika bwana huyo mama akamweka laini ya mbele ya vita akauawa. Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo kitu haitaisha katika ufalme wake. Wewe ndio ulianzisha. Hatujui mliulizana nini na Ruto. Wewe ndio ulianzisha hii na tukakubali. Na wakati ulimkataa Ruto, alikuja akasimama akiwa independent, akiwa bitter kwa sababu ya wewe. Kikombe hii ya bitterness imetoka kwako, na ukitaka kuifunga unaweza kuifunga kwa kumembrace Ruto ili ulete peace in our nation. Raila has tried, ameenda kabla hajakamilisha. Githuki nĩwonyitĩrĩire, Mr. President, former President, nĩwonyitĩte gĩthukĩ, we nĩwe wohete gĩthukĩ, wakirekereria u embrace Raila Ruto, ukiashiria mapenzi, ukiashiria umuembrace Ruto, utaanza movement ya forgiving each other in our nation. Na Ruto ukimsamehe atakuwa na uwezo wa kusamehe Gachagua na movement itaenda vizuri. But as long as wewe ndio ulianza hii, maana wewe hatu nao wale viongozi wote washaikuja apart from Moi, Raila na wewe, no, na Kibaki na wewe, mlikuwa na option ya kufanya mambo, na Moso Kibaki alikuwa na option lakini hakufanya. Mr. Former President, you owe us peace, and that peace that is supposed to flow from you due to forgiving. If you don't forgive, if you don't embrace, ukikataa kuwa laini ya mbele ya kusamehe Ruto, naye Ruto aweze kusamehe Gachagua, hii movement umefungua Kenya, hakuna wakati itaisha.
Nasikia hii hukufi, sisemi unakufa, lakini in case ukienda uende kwa wale ambao wameenda, ukose kufungua huu mlango wa kuembrace each other, maana wewe ndio uliufungua kwa uongozi, wewe ndio ulifungua kwa njia mzuri, ulimkataa Ruto peupe. Sasa Raila mliokuwa naye alikuwa amekubali kuembrace Ruto, wewe hujakubali, hautakuwa president tena, lakini you owe us forgiving so that President Uhuru Ruto will be able to forgive Gachagua and the peace will be. And washa kuwe kitu ingine, lakini isiwe hii utawasha. Sasa Mungu alinionyesha ndani yako. Hii ni message kutoka kwa Mungu. Ya kusimamishwa kwa vita ilikuwa kutoka kwa Mungu. Hii nyingine ambayo ninakuomba mashauri, ninapewa guidance na Roho Mtakatifu na sio command. Sasa ngoja nikuonyeshe, washa nikuje sasa mahali Mwenyezi Mungu amenionyesha maono kukuhusu. Nimeona ndani yako Mr. Former President Uhuru Muigai, nimeona ndani yako kukiwa na mbegu mbili. Unaona ile mbegu ya ngano, ile ngano kabla haijafanyiwa hivi itoke kwa ile nguo zake, ukiiashiria mahali ikiwa na hizo vitu yake ya juu kabla haijafanyiwa hivi ibaki seed peke yake, hiyo ngano ukiiangusha mahali huwa inamea. Sasa nimeona ndani yako tu vitu viwili tunakaa kama mbegu, tumewekwa ndani ya moyo wako, lakini ni twa ugonjwa ambayo haijalipuka. Sasa ile kitu iko hizi tubegu tuwili ni ugonjwa mara mbili ya kifo, lakini what there is, Mwenyezi Mungu ametuma malaika uto tubegu tuwili ambazo tunatakikana tukue ndani yako, tulipuke, tukumalize. Tumeshikwa na mkono wa malaika hivi, amekatalia. Mwenyezi Mungu ameelezea malaika ashike hivi, asiashirie ndani ya moyo wako. Sisemi unakufa, but hakuna mwile mtu anajua habari ya kesho. The reason why Mwenyezi Mungu ametuma malaika ashikilie hizo mbegu mbili za ugonjwa ambazo ziko ndani yako zilipuke ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema you owe this nation something. And the something that you owe this nation, Mwenyezi Mungu hawezi penda uondoke naye. Anataka uianze movement kama ile ilianzishwa na baba ya Jaramogi Oginga Odinga ya kusema siwezi nikachukua kiti Kenyatta akiwa hayuko, na akampea, ameongoza, ameongoza, na mpaka wa leo Jaramogi hawakuingia katika kiti ya president. Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekupea chance ya kuanza that movement, uingie kwa Ruto. Ruto ukimsamehe, naye moyo wake ni mgumu, amekuwa na ubaya mwingi kwa sababu ya wewe vile ulimfanya. Sasa Ruto ananuka kama bull ambayo inasikia tu kufight kila mahali, maana this spirit ilitoka kwako, maana ulikuwa na authority. Wewe tukiangalia katika priest ama katika mamlaka, ile mamlaka ambayo Mwenyezi Mungu amekupea kiroho iko juu sana kushinda ile mamlaka iko ndani ya Ruto. So wakati ulimkataa Ruto, ulimkataa na the power that there is in you since your father, there is in that in you. So Ruto is dealing with the anger ambayo inamfight na anasikia hataki kushindwa, nitang'ang'ana mpaka iwe. Ukimsamehe umwembrace, utamumalizia hii spirit na haitamkula na ataweza kusamehe Gachagua. Tuanzishe new revolution in Kenya. That's what we call revival. Take it or leave it. I don't care. Mi hiyo nimekuelezea. Ukikataa, huyo malaika ameshika hiyo tu vitu tubegu mbili, ataashiria na tutakuwa.
The moment atatuashiria hivi, haitamaliza miezi 6. Take it or leave it. It doesn't matter. And if kama hutaanza hiyo movement ya forgiving the Ruto, Mr. President Ruto, you uko na jambo la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama Raila alienda kumsamehe, Na yeye ndiye alikuwa amepigwa sana. Kama Raila alikusamehe na vile ulikuwa unamuongea vibaya, kwa nini wewe huwezi samehe Ruto? Ukimsamehe kutakuwa na hiyo flow ya kuforgive, na yeye ataforgive Gachagua na ata embrace hao watu wengine. Ichung'wah, nilikuelezea na nilipokutumia message, nilipotumana kwako, hii ndio message uliniandikia. Tell him to go to hell. Yule nilituma kwako, hiyo ndio message ulinipea. Na ukamwelezea I can also be the president. Na ukauliza ni nani alikwambia mimi nishai kuwa nataka president? Na hapo ukimalizia ukasema I have no time and sparks for tribal bigots. Mr. Ichung'wah, nilikwambia tangu before, ukikaa vizuri Mwenyezi Mungu atakuinua. Na nilikusamehe kwa hii message ulinitumia baada ya kutumana kwako. Nilitumiwa yule nilituma alinitumia. Na iko hapa kwa simu, ndio hiyo nimesoma. Sijaiondoa. Now, I think this loud, you can understand what I was saying. End of quote. Nataka kumaliza na hili jambo. I don't know. Kuna seneta wa kutoka Nyeri aliongea mambo akiwa kwa mazishi. Watu wamemuinukia, na sisemi alisema vizuri. Lakini niulize swali. Niulize swali tu na si kwa ubaya. Wakati Gachagua alikuwa impeached, ni matusi gani ambayo Gachagua hakutusiwa hapa Kenya? Ni gani? Who dare, ni nani alidare kuelezea wale watu ambao walikuwa na mtusi Gachagua wawashane na hiyo ni tribal? Nani? Nani alidare? Now, Raila is no more, neither hatakuwa. But swali ni, mimi watoto wameuawa hapa Kenya, and until today hatujai jua ni nani aliua watoto wetu. Raila is no more. But Raila being senior hajaiongea hilo jambo. Good. Kitu ya pili ni hii. Whenever kushai kuwa na tribal clashes in our nation, unasikia watu wanaongea vitu ya Wakikuyu. Let me be a bit tribal here, maana nataka kuleta point fulani. Unasikia supermarket iko Kisumu down imechomwa. Wakati most of the time, wakati Raila angekuwa na movement, mambo ilikuwa inaharibiwa na wale watu wanasema at the movement of ODM. I have never heard, sijai sikia hata mara moja Raila akiwa ameaddress hiyo issue. Maduka yameporwa hapa Nairobi, watoto wetu wameuawa. Raila being on the side of the states hakuwahi kunena.
Na ameenda akiwa hajawahi nena. Sasa siwezi penda kusema huyu honorable gentleman kutoka Central Province ambaye mlisema ni kama amesherehekea kama Ruto Raila amekufa, lakini aliuliza swali. Kuna wakati moja kulikuwa na uchaguzi, kuna mtu mmoja aliingia pale Bomas na rungu, akagonga mtu na rungu. Hiyo kitu sijawahi sikia imeongelewa mahali, haijawahi ongelewa mahali. Huyu jamaa alitoka na rungu. Okay. Kuna mtu alikuwa anaitwa Nenti Mama. Nenti Mama aliingia kwa watu wake akawaambia, muondoe madoadoa kati yenu. Hiyo kitu mpaka wa leo haijawahi isha. It has never been addressed by any president in this nation. And yet, people are suffering. Kuna watu walinyang'anywa mali yao. Walienda wakanunua mashamba huko, wakanyang'anywa na pesa hawakurudishiwa. Hiyo ni laana. Sasa huyu mtu wa kutoka Central na ni mkubwa, aliongea hapa baada ya Raila kukufa, mumemuingilia nyote as if ni deal ambayo ni kali ambayo haijawahi onekana. Hebu niulize hivi, na si kwa makosa, ili hii shamba ya Kirima igawe, nani alikuwa behind that issue? Naona shamba ya Kirima iko hapa, nani alikuwa behind that issue? I have never, sijawahi sikia Ruto, Raila, Uhuru, akina Kibaki wote, sijawahi sikia wakiongea habari ya hiyo issue. Lakini there was someone who was somewhere ambaye aliingilia mpaka hiyo shamba yote ikagawa. Hawa watu wote hakuna yule ashaiongea. Lakini pointi ile nataka kudrive hapa ni ipi? If you love your nation and you love your people, wakati Kirima kumeingiwa kwake, wale wako nasikiaga wakisema ati aliwaita akawaelezea kila mtu mahali yako, hiyo familia, mkuje tusikizane, ulipe tena ujenge na uendelee kukaa. Hiyo ni pointi moja, na hii si siasa. Kitu ya pili, pale Kayole kuna mahali tunaitaga Rock City. Hapo Rock City juzi last year mlijionea kukibomolewa. Watu walikuja wakachukua shamba ya mtu. Huyo mtu ni Mkikuyu ambaye ako na hoteli kubwa sana mahali town, akaenda kotini akashinda, akapewa ruhusa na serikali na koti ya Kenya akuja demolish ile mijengo ambayo iko kwake. Lakini kwa sababu yule mtu ni mtu ambaye anapenda watu akaingia kwa ground, akatuma wazee na wakakaa na wale watu wamenunua, akaketi pamoja, akawaelezea, if you know uko na ploti na uko kwangu ya 50 ama 100 square, nataka unilipe hiyo ploti pesa fulani, mimi ukinilipa sitakuharibia. Someone ambaye anapenda watu wake ama watu wao ama mtu anapenda wengine. Nimesikia likewise kwa Kirima namna hiyo. Walisema yoyote ambaye amenunua shamba, kujeni tuketi mtulipe tena, tusibomoe. Maana wanapenda watu wawe wa ngazi ya juu ama ya chini. Likewise na hapo kwetu hapo Masiba tunaitanga Rocks, kutoka Rocks tunaita Jam City, something Jam City iko hapo between Masiba na Kwadio upande huu wa Komoro. Huyo mzee aliita hawa watu ambao wamenunua, wale walikubali kulipa, hakuwabomolea. Sasa I have a simple question. Kuna sehemu ingine inaitwa Masimba. Masimba, ukitoka Masimba kuna mahali tunaita nini?
Unaitwaje? Tunasahau jina ya hiyo. Ukitoka tu hapo Masimba ukielekea Shujaa Mall, kuna sehemu hapo ilikuwa ibomolewe. Hii sijui ilikuwa ya Munywa yake ama ilikuwa ya familia ya nani. Aliwaita akawaambia, badala ya kubomoa hii mijengo yenu, kujeni tusikizane, munipee pesa niwashe mijengo yenu. Giving people a second chance. Here comes me address our former president Uhuru. Na hapa sijui kama hii mashamba ni yako ama ni ya nani, I don't know. Kuna hapa Jiro, ukivuka tu mto hapo, kuna watu walikuwa wamebomoa kule, wamejenga. Ilibomolewa kutoka kwa mto kwenda mpaka Gitare Marigo. Hiyo sehemu yote ikabomolewa without sitting down with those people and negotiating na kuwaelezea kama mlishukua, kujeni tuelewane. To whom is it concerned? Hiyo shamba ni ya nani? Yes, tunaweza kuwa tunaenda, lakini kuna wengine ni ngumu kuelewana. Maana kama mtu ambaye ako na eka kama 5 anaita wale wamejenga kwake wanaelewana. Yule ambaye ako na mingi, kwa nini yeye hawezi elewana na wengine anakuja anawabomolea bila hata kuwapatia chance ya kusema kuja unilipe juu hiyo shamba ni yangu muendelee. Hii ni kitu ilikawa inafanywa mpaka Moi. Moi alikuwa anaona watu wameenda kwake wamejiweka, anawakatia tu kidogo, anaelezea hapa, basi nipeeni kidogo kidogo mkae hapa. Tuna mfano. I don't buy ideas of our leaders. I don't buy. Now, I think I'm not alone. I am not alone, I think, on this. There is that urge from our God to forgive each other. Tusinyosheane kidogo. Na nikimaliza niseme hii. If you know you are a woman umechaguliwa Central Province kwa mlima, na wewe ni kiongozi wa kwa mlima, mtufanye favor, muombe mashauri kutoka kwa wazee, ushikilie viti vile inatakikana. Watu wasishoke kwa sababu ya nyinyi mkiwa viongozi kutokuongoza vile inatakikana. Na sisemi hamuongozi, lakini badala ya maswali kuulizwa maswali maswali, mjue Central Province, a big group of people from Central Province, mlima, hawakuwa anachagua wanawake kama viongozi. Saa hii Mwenyezi Mungu amefungulia nyinyi milango na mfuate legacy nzuri kama ya madamu moja anaitwa Martha Karua. Martha Karua doesn't stand for corruption. Martha Karua anasimamianga ukweli. Na ndio wakati mmoja akapewa kiti fulani na former president aliyekuwako Moi, akasema kama uongozi ni huu na inatakikana hii, pana staki, na akaasha. Wamama ambao mnachaguliwa Central Province, mjue sio character, haikuwa character ya Wakikuyu na watu wa kutoka mlima kuchagua wanawake ama wamama kuwa viongozi. Na maana mpaka wale wazee wa zamani akina hawa wanajiita Mau Mau na sijui watu gani, Wameembrace the issue ya changes. Tuchague mama atuongoze, msituangushe. Nyinyi ndio mko laini ya mbele. Tulikuwa na mheshimiwa alikuwa anaitwa Honorable Mary Wanjiru, ni my sister. Alipochaguliwa bunge alituangusha flat, alikuwa anatupiga mpaka nyumbani, eh? Angelikuja kwako na anajua unaishi kwa boma ya baba, anakuja na polisi, unafukuzwa. Wakati wote amekuwa bunge, tulikuwa tunafukuzwa kila mahali, hatungemkaribia. Nyinyi ambao mmechaguliwa Central Province kama wamama, msituangushe tafadhali. So hata kama unasikia unajua, sometimes kuomba mashauri si makosa. Even the wise people, wale watu ambao ni werevu sana, sometimes huwa anarudi chini hivi, wanaona hapa, ngoja niombe shauri kutoka kwa mwingine, hata kama ninajua, nione kama opinion yangu ndio atasimama naye. Msituangushe wamama, and especially from Central Province, kwa uongozi, msifanye kama my sister Mary Wanjiru. Sikosi hata siogopagi kumtaja maana ako uhai, lakini aliongoza vibaya, hakutupeleka vizuri. Alianzia nyumbani kutupiga, angeitwa mikutano ya DC, inaitwa DDC sijui DC sijui what, angeitwa mikutano hangeenda. Barua tulikuwa naletewa na chifu anatakikana na kwa mikutano ya DDC akasijui DC what ya maendeleo, haendi. Alichaguliwa akawa mkubwa yeye peke yake na personal driver who was the bodyguard. Na mpaka wakati huo alichaguliwa, alikuwa na bwana. Alitupa wamama, mtufanye veva wamama kutoka Central Province, hata kama mnajua sometimes muwe mnaomba ushauri. Kuna wengi ambao wanaweza wapea ushauri. Mtusifeli watu waanze kuona kama kuchagua mama Central Province ni makosa. Politics, hata ukienda ukufe, tutakuwa tunasema msitufeli. Hii si siasa, ninaongea kama nabii, and I don't owe anybody apology. I don't owe anybody apology. Watu waliingia kwa nyumba za watu wengine wakati mmoja wa uchaguzi hapa, watu wa kabila fulani ama walikuwa na certain movement wakaingia nyumba za wenyewe na wakakatalia. Na huyu mnaita Raila, hakuna wakati amekuja aka address that issue, na ilikuwa inamhusu. Sasa nyinyi mnaingilia mtu mmoja kutoka Central Province juu ameongea tu. Kuna wale watu wanaongea tu, hawaogopi, wanaongea tu, lakini sometimes sio kusema waliongea wakaongea vizuri, lakini sometimes it's questionable. Kuna watu wanasuffer mpaka wa leo hawawezi wakaweka kabila zingine kwa nyumba zao. I was living in Kayole, I know everything. Eh? Wakati hiyo movement ilikuja na hawa Wajaluo, hata nisiwaite Wajaluo, niwaite watu wa ODM. Wengi walioccupy nyumba za watu na wakakaa zaidi ya miaka mingi sana kabla hawajatoka. Once in life, I have never heard Mr. Raila addressing that issue, and it concerned the citizen of this nation. Kwa nini tunampaka mafuta wakati ule amekufa? Na mambo mengi alikuwa anafanya si straight. Najua mtanipiga. I don't owe anybody apology. No. There has been a kingdom of the family of Raila, and there is the kingdom of family of Uhuru. These are two kingdoms ambazo zimefanya kazi mingi sana hapa Kenya, nzuri na zingine questionable. End of quote. Acheni kuinukia Ruto sana. Ruto is not acting because anapenda. Ruto ana act kwa sababu ya yale mambo ametendewa. And there is that spirit of hatred that is working in him. Na haikuanzia kwingine, ilianzia juu. Na yule alianza Anafaa kuomba msamaha ili to heal our nation. Otherwise, tusidanganyane. Mungu awabariki. I'm Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. God bless you. In Jesus name. Mungu awabariki, aonekanie, awapende. Jina la Yesu litukuzwe. Ni yeye jana, leo na hata kesho. In Jesus name. Amen.